Safi kabisa mtazamaji, taarifa za hivi punde kabisa ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya hatimaye umeweza kujibu vitisho vyake William Ruto dhidi ya wauzaji sukari wanaotatiza sekta ya sukari nchini. Azimio la Umoja One Kenya kupitia kwa kiongozi wa wachache katika seneti na seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo hatimaye wamejibu vitisho vikali vya Rais William Ruto dhidi ya wauzaji wa sukari wanaotatiza sekta ya sukari. Kupitia kwa Stewart Madzayo, Azimio ametaja kauli zilizotolewa na mkuu wa nchi jana mjini Bungoma kuwa ni za kizembe na tishio kwa wawekezaji. Nikirejelea taarifa fupi ambayo imesambazwa na The Standard Digital, Azimio faults President Ruto's remarks on cartels he alleged are frustrating the sugar sector. Senate Minority Leader Madzayo terms statement as reckless and a threat to investors. Hata hivyo, Ruto jana pia alikuwa ametuma tishio kuu kwa wanaodaiwa kuwa makampuni ya kutengeneza sukari kuwa walikuwa na chaguzi tatu pekee. Ruto aliwaambia kwamba wataondoka Kenya au watawapeleka jela au wataweza kuelekea mbinguni. Maneno hayo ya kutatanisha yaliweza kuzua hofu baina ya Wakenya. Matamshi haya ya Ruto pia yalivutia hisia za rais wa chama cha wanasheria wa Kenya Eric Theuri, ambaye pia aliitaja kauli hiyo kama kauli ya kutisha ambayo ilikuwa kinyume na sheria na pia ilikuwa tishio kwa haki ya maisha, tishio la kupata haki na haki ya kutafuta uingiliaji kati wa mahakama. Nikiweza kurejelea chapisho lake Eric Theuri kama unavyotazama kwenye screen yako, this is a chilling statement that constitutes number one, a threat to right to life, number two, a threat to access to justice and right to seek judicial intervention, number three, a threat to the independence of the judiciary. It explains the recent abductions and sends a strong signal of the return of extrajudicial interventions. Je, mtazamaji unaunga mkono maoni ama madai yake William Ruto dhidi ya wauzaji sukari ambao wanatatiza sekta ya sukari nchini? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.